Mambo vipi? Naitwa Msakatonge OG na siku ya leo kwenye exclusive interview nipo na mke wa Emoda. Shemambo.
Poa.
Sure.
Sure.
Uko poa?
Ndio, niko kawaida.
Harakati kama kawaida lakini. Da, leo event kubwa sana kutoka kwa washikaji wa Grand Music ambayo ilikuwa imesimamiwa na Rizy Khan, sawa? Kwa upande wako umeipokea kama surprise au ulikuwa na taarifa kwa washikaji wanakuja?
Nilikuwa na taarifa maana jana niachia taarifa.
Okay. Walikuletea taarifa washikaji?
Kama ndo Rizy Khan aliniletea taarifa jana, kesho atakuja kuniona.
Okay. Labda wakati ambao alikuletea taarifa ulimcheki mshikaji ambaye ni baba wa mtoto ukampa taarifa pia?
Ndiyo, siwezi.
Alipokeaje?
Aliniambia nimkaribishe tu.
Okay. Labda kwa upande wako wewe unahisi hawa washikaji pengine wanatumia hii njia kama promotion au vipi?
Mimi siwezi jua sasa.
Uwezo ukajua. Lakini kwa upande wako umelipokeaje hili jambo? Kwa upande wangu naweza nikasema ni safari ya kwanza naona msanii anamfanyizia msanii mwenzake surprise kama hii, anamzawadia mtoto wa msanii mwenzake. Wewe kwa upande wako hii issue umeipokeaje?
Nimeipokea kawaida tu.
Right. Na lipi la kuwaambia washikaji wa Grand Music pamoja na mshikaji mwenyewe ambaye ni Riz?
Mshikaji mwenyewe namshukuru sana kwa jambo alilofanya, naendelee na moyo huo.
Okay. Right. Aendelee na moyo huu. Wewe ni mfuatiliaji wa kazi zao au ndo first time leo umekutana na mshikaji?
No mara sio mara yangu ya kwanza kukutana naye.
Right. Vipi kazi zake unazisikiliza?
Kazi zake hapana.
Aha. Hapana. Kwa yani, mbona kama sielewi kazi zake uzisikilize alafu mshikaji amekuja kumzawadia mtoto wetu Charlene jambo siku ya leo.
Inawezekana maana mimi sio mtu wa kufuatilia mambo ya muziki muziki sana sana.
Okay. Lakini mziki wa mume wako unaufuatilia sana.
Sana.
Asante sana kwa time yako.
Haya.
Haya.